Mtumishi wa umma analilia haki huko Kisii baada ya kufutwa kazi kwa kudai kulipwa ajira yake. Mercy Ondieki mwenye umri wa miaka 28 na ni mama wa mtoto mmoja alidai alivamiwa na mwajiri wake mwanamke kabla ya kumfukuza kazi. Salilimo na mengi zaidi.
Kulingana na Mercy Ondieki ambaye ni dereva wa magari ya usafiri wa umma, aliachishwa kazi baada ya kudai haki yake kutoka kwa mwajiri wake ambaye ni mwanasiasa aliyekuwa anawania kiti cha kaunti katika uchaguzi wa Agosti 2022.
Fika kwake tukaongea na yeye tu maneno ya msahara, akaniuliza matatu ninalipwa pesa ngapi, nikamwambia matatu ninalipwa 1,000. Kaniambia sababu ni maneno ya kula. Akaniambia atanipea shilingi 1,500 kila siku. Juu nilikuwa natembesha yeye usiku na mchana. Tukaelewana na yeye hivyo. Mama akanipea kazi, nimefanya kazi kwake miezi 3 na nusu. Mama hajanilipa. Nimejaribu kumuomba pesa zangu, ananiambia bado hajapata mshahara, ananiambia bado aliweka cheki hajasaini, ananiambia bado hasijaingia. Hadi juzi venye nilimuomba pesa nikiwa Mugunga Garage, mama akaniambia ananipea 20,000. Nikauliza mama, unanipea 20,000? Kwa hii miezi 3 na nusu nimefanya kwako, hiyo ndio pesa nilikuwa ninafanyia. Mama akashika simu yake akaniwekea hiyo 25,000, akaongeza 5 kwa ile 20 nilimkataza, ikakuwa 25,000 kwa hiyo miezi.
Kazi yake ilihusisha kuendesha gari kwa mwajiri wakati wa shughuli za kisiasa ambazo zinaendelea. Miezi 3.5 katika ajira, mwajiri alimfukuza baada ya ugomvi na kumlipa shilingi 25,000 badala ya 135,000 huku akifurushwa kutoka kwenye makazi yake. Ondieki alipata fursa na kuongea na vyombo vya habari. Hata hivyo, alisema kuwa hakuwa na barua rasmi ya uteuzi wake na mwajiri. Dereva huyo ambaye sasa hana kazi aliomba mamlaka husika na mashirika ya haki za binadamu kuwasiliana na mwajiri huyo ili apate haki yake. Kisa hicho tayari kipo mikononi mwa polisi. Alfred Kamama ni mtetezi wa haki za binadamu, alilaani kitendo hicho akiongeza kuwa ni ukiukaji wa haki za kibinadamu na hatua mwafaka iweze kuchukuliwa dhidi ya mwajiri huyo.
Nataka kuandika barua kwa vitengo vyote vya civil society, wale wanahusika na wanaharakati wenzetu wako, wale watahusika na maneno ya wamama, advocacy iko, nitaandikia hata Betty Okero Kisumu wako, Kenya National Commission ya Human Rights bado nitawaandikia wafanye hiyo kazi, huyu mama atetewe. FIDA wako wataangalia hii na wakuje on board, sababu huyu anadhulumiwa, hana pahali atapeleka huyo, anamwambia we ni kitu kidogo, hakuna pahali utanipeleka. Lakini hao wenzetu wako na watapeana hata lawyers wakuje kutetea huyo msichana. Tunasema wale watu wanahusika na maneno ya kuajiri watu, wale wanaofanya kazi kwa manyumba, sheria ni dhahiri, serikali inajua na imeandika chini, so kila mtu afuate hiyo sheria. Hakuna mtu ako na haki ya kudhulumu mtu ati ako chini. Hakuna mtu ako na haki ya kudharau mtu ati hajasoma. Sheria haijatambulisha ati mtu hajasoma asiajiriwe kazi. Hata kwa maofisi kuu kuna watu wa subordinate hawajasoma, lakini bado wanafanya kazi kwa hiyo ofisi na wanalipwa mshahara na wanapewa haki na anakubalika na anajulikana ile kazi yake ni muhimu.
Salilimo, LookUp TV.
Imoka otare buya.